Achana na hayo, hebu sasa tuingie katika swala la siasa. Tuelekea kule magharibi mwa Kenya, kaunti ya Vihiga, ambapo mwenzangu Zakius Mwasame anazidi kufuatilia taarifa kuhusiana na kampeni za Kenya Kwanza inayoongozwa na naibu rais William Ruto. Amekuwa katika maeneo hayo, atakuwa anaelekea katika kaunti ya Kisii. Mwasame, hebu tufahamishe ni maeneo gani pengine ambapo Kenya Kwanza itakuwa na zuru siku ya leo kabla ya kufunga siku.
Nick, tupo hapa Mbale katika kaunti ya Vihiga. Naibu wa Rais William Ruto pamoja na waniaji tofauti wa Kenya Kwanza wamekuwa hapa. Mkutano huu umeweza kutamatika dakika chache zilizopita. Umepaa angani kuelekea katika eneo la Nyanza kuendeleza kampeni zake za kutafuta uungwaji mkono katika maeneo tofauti tofauti ya nchi. Hii imekuwa ni siku ya tatu mfululizo katika eneo la Magharibi. Kumbuka juzi alianzia kule, alikuwa Kakamega, alikuwa Bungoma, jana akaelekea Trans Nzoia, Busia. Hii leo amekuwa katika eneo bunge la Ikolomani, akaelekea kule Emuhaya na kutamatishia hapa katika eneo hapa Mbale, eneo bunge la Sabatia. Ruto amekuwa leo, kile ambacho tulitarajia hususan kutoka kwake ni yale matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta jana kwamba ako tayari kuachia usukani wa taifa kwa kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Ruto hajazungumzia swala hilo, hatujui kama kula anakoelekea ataweza kulitaja, lakini hapa nilikuwa makini hususan mimi sana kutaka kujua, je, maoni ya Ruto kuhusiana na matamshi hayo ya rais yatakuwa ni yapi? Lakini kile ambacho amejaribu kuelezea wananchi hapa ni kwamba kura za eneo la Magharibi ni kura ambazo ni za umuhimu mkubwa sana katika azima yake ya kutaka kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Ruto ameweza vile vile kuwarai wenyeji hapa wa Vihiga hususan akisema Vihiga imekuwa ni ngome ya kumuunga mkono Raila Odinga kwa miaka mingi sana, lakini akasema tafadhali, tafadhali, tafadhali wenyeji wa Vihiga, wakati huu mniunge mkono. Vile vile ameweza kuelezea kwamba Musalia Mudavadi hajakuwa hapa katika siku zilizopita chache. Musalia Mudavadi hajaweza kuonekana katika mikutano ya hadhara ya Kenya Kwanza. Amesema huyo Musalia yuko Marekani katika mkutano ambao anawakilisha Kenya Kwanza kula. Hajataja ni mkutano upi, lakini amesema ni mkutano wa maana kwao. Kwa hivyo ameelekea kule Nyamira ambapo vile vile atakuwa anapiga kambi kule kuweza kujitafutia umaarufu na uungwaji mkono. Kwa dakika moja nitaweza kuzungumza na mmoja wa wananchi ambaye amekuwa katika mkutano huu. Njoo baba. Amesemaje huu bingwa amekuwa katika mkutano huu? Labda hotuba ya naibu wa rais hapa imeweza kukunata wewe, na je, hali ni vipi hapa ya kisiasa?
Mimi hali hapa hivi, hali hapa nimeona ni mzuri. Ruto ameongea mzuri sana, na si ndio tunataka kumpatia hiyo kura basi. Wakuje washikane na Raila Odinga, lakini mimi naona Odinga yeye akae tu nyumbani kuliko huyu kijana yetu huyu Ruto akae ashikie hii kutuba.
Asante bingwa, njoo njoo njoo. Hotuba ya Ruto kuna kitu chochote ambacho wewe kama mwenyeji umekiona ni cha muhimu katika hotuba yake?
Muhimu kwa vile amesema elimu atasaidia wa vijana, vijana watapata kazi, na hapa ni kwa Ruto tamu, kwa vile hapa sisi tunahitaji ule mwenye atasaidia vijana. Sisi vijana hatusaidiki kwa chochote chenye kiko hapa Mbale, hatusaidiki chochote. Tunataka tusaidiane na Mheshimiwa Rais William Ruto atusaidie kazi tupate.
Naibu wa rais amekuwa naibu wa rais kwa miaka 10 sasa. Labda nini unadhania hajakifanya ambacho anaweza kukifanya baadaye?
Raundi hii akiwa kwa kazi atatusaidia, kwa vile yeye alikuwa anafuata mfatanizi wake, lakini saa hii yeye akiwa kwa kiti atatusaidia kwa chochote chenye kiko. Tunataka kazi.
Asante. Wa mwisho unaanza jina lako, angalia kule.
Haya, majina yangu ni Timothy Manoni.
Nakushikia.
Nasema William Samoei Ruto, yeye ndio sisi tunapea kura, ni kwa sababu mzee wa kitandawili tumechoka na yeye, na tena hana usaidizi na sisi sote kama Wakenya. Ametoka, ameenda handshake. Ametoka kwa ODM, amekuja handshake. Saa hii anakuja Azimio. Anataka sisi tusimie. Hatutaki yeye, tuko kwa Samuel William Ruto.
Haya, maoni ya baadhi ya wenyeji hapa Nick, katika eneo la Mbale, eneo hapa ni kaunti ya Vihiga. Tutakuwa tunaandaa taarifa baadaye, lakini kwa sasa mimi sina la ziada ila ni kurejesha usukani kwako.